Lakini Rais William Ruto na mwenyekiti mwenza Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa waliongoza kikao cha pamoja hapo jana jioni kwa njia ya mtandao, kikao kinacholenga kutatua mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kikiwa ni mwendelezo wa kikao cha pamoja kilichofanyika tarehe 8 Februari mwaka 2025 mjini Dar es Salaam. Ni kikao ambacho kiliwaleta pamoja wakuu wa nchi na serikali kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC ili kuharakisha mchakato wa amani kwa kuwateua waliokuwa marais watano kwenye jopo la wapatanishi ili kufanikisha mazungumzo ya amani baina ya serikali ya DRC na kundi la M23.
DRC is not getting better, it is getting worse. And therefore, it is a source of concern, not just for DRC as a country, but all of us in the East African community and SADC, because it has the potential to spill over into our countries with the attendant serious consequences of displacement of people, loss of life, and the challenges of instability that it will come with it. Allow me, Excellencies, also to commend and congratulate our two brothers, President Felix Tshisekedi and President Kagame, for a face-to-face engagement that they have had in the last few days. Again, a clear demonstration on their part that they are equally committed to seeing to it that we resolve the matters in Eastern DRC and also that affect our countries and our region.